Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani ameitaka Bohari ya Dawa Tanzania MSD kanda ya Tanga kuhakikisha kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati za mkoa huo dawa zote muhimu zinapatikana ili kupunguza malalamiko kutoka kwa wananchi kwa kutakiwa kwenda kununua dawa nje. Akizungumza kwenye mkutano wa wadau wa bohari hiyo kanda ya Tanga uliofanyika mkoani hapa, kwa niaba ya mkuu huyo wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amesema bado kuna malalamiko kwa wananchi kwa kukosa dawa muhimu, hivyo MSD wajitahidi kufanya usambazaji dawa hizo ili kuweza kupunguza malalamiko.
Ukweli malalamiko bado ni makubwa na wananchi hawako happy sana na upatikanaji wa dawa, lakini tumekuwa na taarifa za upotevu wa dawa zinapokuja zingine zinapelekwa kwenye nani pale, pamoja kwamba jibu kuongea na meneja kwamba dawa zenu zina muhuri si wa serikali, wengine wanafurisha, wanatoka kwenye maboksi au wanaweka kwenye maboksi mengine. Mheshimiwa Rais kama nilivyozungumza, anajitahidi sana sana kuhakikisha kwamba sekta ya afya ameipa kipaumbele. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama wadau tushirikiane na MSD kuhakikisha kwamba tunachokipata wananchi wanapata huduma.
Aidha, mkurugenzi ugavi na uendeshaji kutoka MSD Victor Sungusia amesema wamejipanga kuweza kuboresha huduma zao, ambapo kwa sasa wana viwanda vikubwa viwili, lakini pia wapo kwenye mpango wa kukifufua kiwanda cha MSD Keko ili nacho kiweze kuongeza nguvu katika uzalishaji.
Kwa upande wetu sisi MSD tumejipanga kwenye kuzalisha, tunaenda vizuri. Tayari tuna viwanda viwili na cha tatu tunajaribu kufufua kiwanda cha Keko wale ambao mnafahamu. Na tuna kiwanda cha gloves cha Idofi tumeshaanza uzalishaji wa majaribio, na tuna kiwanda cha barakoa kile cha kutoka wakati wa COVID kipo kinafanya kazi. Lakini pia tuna mategemeo, tumepata eneo kubwa la ekari 100 pale Kibaha ambako ile itakuwa ni industrial park ya bidhaa za afya.
Hata hivyo, meneja wa MSD kanda ya Tanga Sitti Abdulrahman anasema wanaendelea kuboresha huduma ya usambazaji vifaa tiba kwenye vituo zaidi ya 532 vilivyopo katika halmashauri 12 za mkoa wa Tanga ikiwemo ile ya Same.
Kanda ya Tanga pia inahusika na usambazaji wa vifaa mbalimbali vya miradi ya serikali katika vituo vya kutolea huduma. Miradi hiyo ni kama vile kuna mradi wa SEMO, ni mradi wa huduma za mama na mtoto. Sisi kama MSD huwa tunasambaza dawa na vifaa tiba kwa ajili ya huduma za mama na mtoto, na kuna hospitali na vituo ambavyo vimeteuliwa kama ni kwa ajili ya hiyo zoezi la SEMO.
Naye mganga mkuu wa wilaya ya Mkinga Salvio Wikes amekiri kuwepo malalamiko kutoka kwa wagonjwa kuhusu kukosa dawa muhimu, lakini kwa sasa tayari MSD wameanza kusaidia kuboresha kupatikana kwa dawa hizo.
Bohari ya dawa imezidi kuimarika siku zinavyozidi kwenda kwa vigezo vya kwamba sasa hivi tukiangalia upatikanaji wa bidhaa za dawa upo kwa kiasi kikubwa, hasa zile bidhaa muhimu. Tunazungumzia dawa, nikisema dawa muhimu na maana kitaalamu tunasema tracer medicine, dawa ambazo mgonjwa akija hospitali ni lazima apate. Dawa kama antibiotics, dawa kama kwa ajili ya kutuliza maumivu na homa, karibu zote saizi kwa maana ya bohari ya dawa zinapatikana.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.